Uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Atakayeamua ni wewe mwenyewe mpendwa, na chaguo ni lako wewe mwenyewe hapo ulipo. Hakuna yeyote anayeweza kukusaidia kufanya uamuzi huu au anayeweza kukusaidia kuchagua ni lipi kati ya haya mawili. Pendwa, kuna mambo mawili ambayo wewe unahitaji kuchagua moja kati ya haya mawili. Moja ni chaguo bora kabisa na lingine ni chaguo baya kabisa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndiye utakayejua, fahamu na kuamua ufanye chaguo lipi kati ya haya mambo mawili. Maana watu wengi katika dunia ya leo wanafanya uamuzi mbaya sana, wanachagua au wanafanya wanachagua lililo baya kati ya haya mambo mawili. Wengi, watu wengi katika dunia ya leo. Na wewe sijui hapa ulipo ulishakwisha kuchagua lipi kati ya haya mawili. Pendwa, ni mambo haya mawili ambayo nakwambia ni haya hapa. Wewe unachagua kati ya kutubu au kuangamia. Wewe unachagua lipi? Maana ukiangalia kwa asilimia kubwa watu wengi siku za leo wanafanya chaguo baya kabisa kati ya haya mawili. Pendwa, katika dunia hii tulio nayo, katika ulimwengu wa leo, nakwambia hakuna mambo mengine zaidi ya haya mawili ambayo nakwambia wewe ukishatubu unajua umefanya jambo gani na ni jambo la namna gani. Wewe usipotubu, kama wewe ni wale ambao mnaendelea kuishi kwa kiburi, yani watu ambao mnaona kwamba mambo ya Mungu ni mizaha mizaha tu, ni mambo ya watu ambao hawajasoma wala hawajaelimika. Wewe hata ni mtumishi, lakini unaona kwamba hiki ni kitega uchumi kikubwa sana, na unafanya makosa, unatenda dhambi. Mpendwa, rekebisha, maana ni kati ya chaguo hili ambalo nakwambia wewe unaweza kuchagua kutubu au kuangamia. Sasa uamuzi ni wa kwako na wewe mwenyewe ndiye utakayejua. Sasa siku ya leo unitege sikio nikwambie kwa nini moja ni bora na nyingine ni baya kabisa kuliko mambo mengine yote katika maisha ya mwanadamu. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ulipo, unapotusikiliza, unapofuatilia mahubiri haya tunakuletea hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, napenda nikukaribisha kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Ni furaha kubwa sana kuweza kukuletea habari njema. Kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake wawapelekee habari njema au wapeleke habari njema kwa viumbe wote au viumbe vyote duniani, ulimwenguni kote, asibakie hata mmoja. Na ndio maana na sisi siku ya leo anatuambia tukuletee habari njema, sio injili za utoaji na kubarikiwa na kuinuliwa na kupokea muujiza na visa. Hapana mpendwa, na kuletea habari njema, na habari njema hii inakuja kwa sura hii ya kukwambia amua, chagua kati ya haya mawili. Moja ni bora, jingine ni baya kabisa, jingine ni kifo, jingine ambalo ni bora linakuletea uzima wa milele. Utachagua lipi? Utachagua lipi? Si ajabu watu wengi siku za leo hawajui hata wako wapi. Wanasema mimi niko katikati. Hapana, Hakuna vya katikati, lazima uwe sehemu moja, na sio useme mimi nimekaa katikati hapa. Lazima useme nimechagua kutubu au kuangamia. Ndio maana mpendwa, ujumbe wa leo umekujia ukisema kwamba amua mwenyewe, amua mwenyewe kutubu au kuangamia. Wewe ndio utaamua, uchague mpendwa, wewe unataka nini? Unataka uzima wa milele? Unataka kuishi na Yesu? Unataka kuurithi ufalme wa Mungu? Au wewe unasema mimi nayataka mambo ya duniani, nataka utajiri wa duniani. Kwa hiyo haya mambo ya Yesu, Yesu toka, toka huko, peleka huko, sitaki. Kama walivyo watu wengi siku za leo. Ana ndio maana siku za leo ukiangalia, shetani amewachezea mchezo watumishi wengi wengi sana, kuanzia Amerika kwenda Australia kwenda Ulaya, Asia mpaka Afrika, nyumbani huko amewachezea sana watumishi wengi, akawavuruga, amewaingiza wote kwenye mstari mmoja wa pesa. Nasema makanisa yote mengi, asilimia kubwa, labda kama imebaki ni machache, labda ni 1%, lakini mengine yote watumishi wamekodolea mishahara na mapato na kuingiza vipato. Shetani huyu wapendwa, shetani ndani ya makanisa kwa miaka mingi tu mnahubiriwa, toweni, mnamwibia Mungu, angalieni hamubarikiwe Mungu ndio maana waletea haya. Wewe dhambi zenu wapendwa ndio zinawaletea matokeo hayo mnayoyaona kwenye maisha yenu, kama hujampokea Yesu. Lakini kama una Yesu, upitie magumu, upitie nini, wewe unajua hapa niko kwenye trials, ni kipimo cha imani yangu. Maana wengi mnakuwa confused, unasema sasa mimi mbona ni mgonjwa, nimekuwa nahangaika miaka hii yote na nimemtukuza Mungu na muamini Mungu. Of course amekuwekea kipimo pale cha imani yako. Ayubu alipimwa munzani, mpendwa, usije ukaanza kupima uzito mwingi sana kuliko vile ulikuwa unatakiwa wewe. Lazima uweke pale Lazima kila mtu hawezi kuokoka na uishi maisha hivi hivi tu, regevu regevu, maisha mizaha mizaha. Sasa mpendwa, watumishi wengi yani wamesahau injili ya kweli. Ukiangalia Yesu alipowatuma wanafunzi wake, jambo la kwanza aliwaambia watu wafanyeje? Wawaambie kwamba waache madhambi yao kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini siku za leo pendwa, kumbuke haya maneno hayakutamkwa na Mtume Paulo au Yohana au sijui Petro au mwingine yoyote au Luka au Marko. Hayakutoka kinywani mwa mwanafunzi yoyote. Alisema Yesu mwenyewe. Na imepita miaka mingapi? Miaka zaidi ya 2000 imeshapita. Na ndio maana wengi wenu mnasoma Biblia kama ni kitabu cha historia. Alisema Yesu, ufalme wa muambie watu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa walio wajinga katika mambo ya kiroho, wajinga na pumbavu kwenye mambo ya kiroho, wanadhani kwamba miaka 2000 imepita ni miaka mingi sana. Wanasahau kwa Mungu kwamba miaka 1000 ni siku hii. Sasa kwa Mungu kama kwa Mungu kama miaka 1000 ni siku moja, mwisho wa dunia ni lini? Kwa hiyo wewe ukikaa kwa akili za kijinga kijinga tu, upuzi upuzi, oh, imepita miaka mingi. Wewe hata mwaka mmoja haujapita tangia Yesu aondoke hapa duniani.
Ukienda kwenye hesabu ya kimungu, maana kwa Mungu tena anasema siku moja inaweza ikawa pia miaka 1000. Sasa wewe mpendwa, acha ujinga, acha ujinga huo. Njoo kwa Yesu, fanya chaguo lililo sahihi. Siku hizi tulizo nazo mpendwa, watu wao ni walokole, wameshaokoka, wanakwambia nina haki zangu, mimi ninaruhusiwa kuishi ninavyotaka. We are under grace, we are saved by grace. Tumeokolewa kwa neema, neema inayokuruhusu kuwa shoga, murawiti, kuwa mchawi, kuwa mshirikina. Na ndio maana wamejaa watu hawa wazinzi, waimbaji makanisani, wanasema tufanye tu, haina shida, ndio Yesu ndo alitupa. Na makanisa mengine wanafundisha kwamba hakuna au kwenda kuzini au kufanya uasherati, wanakwambia sio dhambi. Makanisa yapo, nenda Marekani huko, watumishi wengi wanaokuambia oh, nimepata digrii yangu ya theolojia kutoka Marekani. Dhambi zote ziko huko huko Marekani mpendwa. Mtu anakuambia kwenda kufanya au kuzini nje ya ndoa sio dhambi, hiyo inakubalika. Na bado mnawaita watu hawa ni watumishi wa Mungu, na ndio maana wanawafanya ninyi mfanye chaguo baya kwenye maisha. Mtu anaishi kwenye dhambi, lakini kwa kuwa unapeleka sadaka. Unajua na watumishi wengi leo, yaani ukishapeleka sadaka anaona kwamba wewe ni mwaminifu. Yaani ukipeleka sadaka laki 10 wanaona kwamba wewe kumbe unaishi maisha matakatifu. Na ninyi ndio mnaficha dhambi, mmekalia dhambi za kila aina. Mtu ambaye hajaokoka utamsikia hata matamshi yake, atakwambia wewe acha kuhubiria mambo ya dhambi. Kwa nini watu wanaambia watubu dhambi? Of course dhambi, hakuna kitu kinachoongezeka ulimwenguni zaidi ya dhambi, watu kumwasi Mungu, kutenda matendo yao wenyewe, kuishi maisha yao wenyewe, yani kutembea na kutenda na kufanya wao wapendavyo wao wenyewe. Hasa wewe unaniambiaje acha usihubiri dhambi? Hapana mpendwa, siongozwi na mawazo ya mwanadamu, wala mimi mwenyewe sijiongozi. Siandai nikasema leo watu niwaambie hivi. Hapana mpendwa, naenda nasema okay, leo acha nitoe mahubiri, na acha Roho wa Mungu, naomba nalala, najua kesho yake Mungu ataniambia wewe subiri hili. Na leo ujumbe unaokujia mpendwa ni huu huu unaokuambia fanya au amua mwenyewe, amua mwenyewe, tubu au angamia. Amua mwenyewe, amua. Sio kwamba mke wako ataamua, sio kwamba mume wako atakusaidia, watoto wako, baba yako, mama yako. Pendwa, mambo ya Mungu hayana baba wala mama hapa. Neno la Mungu linatuambia kwamba wewe na furushi lako la dhambi utabeba mwenyewe, hakuna mwingine. Nitarudia, wewe na furushi lako la dhambi utabeba mwenyewe. Mchungaji wako hatahusika, baba yako mzazi wa kimwili hatahusika, mama yako aliyekuzaa kimwili hatahusika, wajomba zako, shangazi zako, binamu zako, majirani wako hawatahusika. Na ndio maana kama unamwonea Yesu aibu, wewe ujue kwamba ni yule anayesema, yani hata sijitambui mwenyewe ninachofanya, au hata sielewi ninachofanya. Kwa sababu watu wengi siku za leo, yani kile ambacho walitakiwa wasifanye ndicho wanafanya, na kile ambacho wangefanya hawakifanyi. Kwa lugha nyingine, yani siku za leo, kwa kizazi tulicho nacho, kizazi hiki cha leo, yani watu wameona kwamba matendo maovu ni mema. Yani ukiongelea uasherati, uzinzi, wanakwambia ni starehe hizi mpendwa, na mambo mema wanaita kwamba ni maovu. Na ndio maana leo ukikemea ushoga au uasherati, uzinzi, upagani wa kila aina au ushirikina ndani ya makanisa, watu wanakuona injili yako hailipi. Na ndio maana nimesema kwamba wachungaji, watumishi wengi, wainjilisti, maaskofu, na wahubiri wengi, manabii wa leo wengi, utajua kwamba hawa watu hawako kwenye mstari wa Mungu.
Kwa sababu hawafanyi kile kilichomleta Yesu Kristo, agizo aliyotoa Yesu Kristo. Habari njema mpendwa ni kuambia kwamba wewe kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, acha dhambi zako. Haya mengine ya kukwambia wewe ni askari, ni shujaa, uwe komando, uwe nani, pendwa, hauwezi kufika kwenye stage hizo kama hujaacha maburungutu yako ya dhambi, vifurushi vya dhambi. Ulizini juzi, umetukana mtu, ulifanyaje, umeiba, wewe umekula rushwa, mambo yote na dhambi za kila aina umebeba. Lakini kibaya zaidi, unakuja kanisani ana burungutu la pesa, sadaka, na mchungaji akiona au mtumishi mwinjilisti au askofu ananena kwa lugha, umeshajiwekea wewe akilini mwako, kwa kuwa yule mchungaji ni wa pesa, hautakuwa unaweka kwenye kitu fulani mpaka aone labda ni bahasha, unaweka na jina lako, akiangalia anajua fulani anatoa kiasi, anasema yule ni mwaminifu, ni mwaminifu. Pendwa, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo hajaja kufa kwa ajili ya sadaka na matoleo yako na kikumi. Narudia, ni hivi, nimesema kwamba Yesu Kristo hajaja kufa msalabani kwa ajili ya sadaka, kikumi na matoleo yako. Hapana, hell no, hell no mpendwa. Yesu Kristo hajaja kufia mambo hayo, alikuja kufa kwa ajili yako wewe ambaye ndiyo kanisa. Kanisa mpendwa, sio lile jengo aliyojenga wanadamu. Kanisa ni wewe na mimi, wewe na mimi. Kwa hiyo alikuja kutufia msalabani, akafufuka siku ile ya tatu, na leo yuko hai, na ndio maana ananiongoza nikuletee ujumbe huu siku ya leo kwamba fanya uamuzi mwenyewe, uamuzi wa busara. Katika dunia hii unaweza kuamini kuna watu ambao wamesoma kweli, mnawaita wenye hekima, wenye madigrii yao. Anakutisha na kwambia nina digrii 5, unasema fine, no worries. Sasa nataka nikwambie, mtu wa kwanza duniani mwenye hekima bora kuliko wanadamu wote duniani na ulimwenguni kote ni huyu ambaye anachagua kutubu, anayemchagua Yesu Kristo. Pendwa, uwe umesoma haujasoma, au uwe ni tajiri au sio tajiri, maskini, mpendwa, nakwambia kwamba anayechagua kutubu na kubatizwa, haleluya, huyu ndiye mtu mwenye hekima kuliko watu wote duniani, wanadamu wote wote, awe hana digrii ya kidunia, ya elimu ya kidunia. Mpendwa, nakwambia huyu aliyechagua kumkubali Yesu Kristo na akamkabidhi maisha yake Yesu Kristo, huyu ndiye mtu ambaye nasema mtu ambaye ni mwenye hekima na ujuzi na uelewa wa pekee, wa pekee. Maana watu wengi siku za leo mnafanya maamuzi mabaya. Unaamua, unachagua, unafanya chaguo baya kabisa kwenye maisha yako. Unachagua kufuata shetani. Naamini kabisa kwamba ulishakwisha kuona watu au hasa vijana wa kizazi cha leo au watu wa kizazi cha leo, yani wanaongea na shetani, wanakuwa wanambembeleza bembeleza kama vile ni mke wake au mume wake. Shetani uache bwana, si uende. Shetani, can you please go away? Yani kumbembeleza bembeleza shetani. Shetani, nakupa siri hii siku ya leo, shetani achukua vyote. Maana kutubu maana yake ni kuchukua vyote ambavyo shetani aliweka maishani mwako, unamkabidhi na unajiandaa, unampiga ngumi kweli kweli, ngumi moja nzuri nzuri, na unampiga teke atoke huko. Umwambie kuanzia leo nisikilize, tukikutana mimi na wewe na kuangamiza na kung'oa, sio wewe. Oh, shetani naomba uende. Unajua na shetani huyu anavaa sura ya mtu, anakujia kupitia mtu. Anaweza kawa ni mshirika wako, mchungaji hapo kanisani, Anaweza akawa ni mke wako. Shetani anaweza kuvaa sura ya mume wako. Shetani anaweza kuvaa sura ya mtoto wako. Shetani anaweza kuvaa sura ya baba yako mdogo, ya binamu yako, ya shangazi yako. Anavaa sura ya kila mtu, hata ya sura ya rafiki yako. Wewe ulishaona hawa wanakuwa ni wachumba, kijana na binti, alafu mwisho wa siku unaona ni kijana inakuja, bwana vipi, si tumeshakuwa wachumba na tunaamini kama tunaona. Wewe unaonaje tuzini, tufanye uzinzi? Huyu ni shetani amevaa sura ya mchumba wako hapa, na kabinti kanaogopa kuachika, kanasema hapa nisipofanya ananiacha. Tayari wanafanya vitu. Umetenda dhambi, haujatenda? Shetani amevaa sura. Sasa watu siku za leo anaona, yani wanabembelezana. Mwambie mtu kwamba huyo ni shetani, huyo ni shetani, na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie hivyo, mwambie hivyo, mwambie hivyo. Pendwa, hilo ndio jibu sahihi. Unajibu kama Yesu. Watu wengi wanajidanganya, oh, kwa kuwa najua Biblia, oh, nimeokoka vya kutosha. Wewe hujajua Biblia kuliko shetani. Maana shetani alipoenda kumjaribu hata Yesu, alimwambia imeandikwa, jitupe chini kutoka juu huko, maana imeandikwa atawatuma malaika. Wani watahakikisha kwamba wamekudaka somewhere, usijikwae huko chini ukaumia. Shetani anamwambia Yesu amjaribu Mungu, na wewe shetani anakuja kwako anakuambia mjaribu Yesu, mrudishe msalabani. Pendwa, tunapoona watu katika ufalme wa Mungu wanaanguka, au watumishi au watu warokole wanaanza ushindani, wanashindana wao wenyewe kwa wenyewe, mimi ni bora, napiga sauti ile, sijui ni. Huyu ni shetani anayeumia, sio kanisa. Wa kwanza anayeumia ni Yesu. Maumivu yale anayosikia ni Yesu, maana Yesu ndiye kichwa, yeye ndiye kichwa. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, na yeye is the head of the church. Yes, Yesu Kristo mpendwa. Sasa tusome maandiko matakatifu hapa, maana tuone mpendwa, kwa nini leo nakuletea ujumbe unaokuambia tubu, tubu mpendwa. Tusome katika Luka Mtakatifu 13 tuanzie mstari wa 2 mpaka wa 5. Na maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo. Lakini akasema, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akasema, au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Haya ni maandiko matakatifu mpendwa. Anawaambia, maana watu labda walikuwa wameona watu ambao wamepatwa na janga. Kwa mfano hawa mwanzo, ukisoma Mwanzoni sura hii mstari wa kwanza, utaona kwamba kuna watu ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao, watu hao. Kwa hiyo hao watu walikuwa wanadhani kwamba hao watu watakuwa ni watenda dhambi kuliko wao. Unajua watu mara nyingi mtu anajiona yeye bora, sio mtenda dhambi. Sasa Yesu anawaambia hivi, wewe unadhani kwamba wale ndio walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya waliokaa hapa? Akasema sio hivyo, msipotubu dhambi hapa wote ninyi mtaangamia vivyo hivyo. Akaambia wale watu ambao waliangukiwa Na ule mnara wa Siloamu. Akamwambia, kwani wewe unadhani au mnadhani kwamba wao walikufa kwa sababu ni wenye dhambi kuliko ninyi? Akasema la hasha, sio hivyo. Msipotubu wapendwa, akasema vivyo hivyo nanyi mtaangamia, mtaangamia. Tusome tena maandiko matakatifu hapa katika Marko mtakatifu hapa 16 mstari ule, tuanze mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi, akawaambia, huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, akawaambia, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Pendwa, ndiyo maana nimekuambia kwamba tunakuletea habari njema, na ndipo alisema hivi, wapelekee Injili au habari njema. Kwa Kiingereza wanasema good news to all creation. Kwa hiyo tunakuletea habari njema, habari njema za ufalme wa Mungu kwa viumbe vyote duniani. Hakuna yeyote, lazima kila kiumbe anaitwa mwanadamu asikie ujumbe wa neno la Mungu. Na ndiyo maana pendwa, katika siku za leo Mungu ana achia roho wake kwa walio wake, ili kwamba waweze kuifanya kazi sahihi, sio kazi tunazoziona za kutafuta pesa na kujichumia pesa. Wanyang'anyi hawa, majambazi hawa, matapeli hawa ambao wamejaa makanisani. Sasa nasema pendwa, tunapokuhubiria wewe, anasema wewe ukiamini, kuamini mpendwa, au tutajua kwamba umeamini ukichukua hatua ya kutubu dhambi halafu ukabatizwa. Ukishakwisha kubatizwa mpendwa, sio ile ya kunyunyizia maji kichwani na kunyunyizia kwa jina la Baba na nini. Hapana mpendwa, lazima wewe uingizwe mzima majini na utolewe huko. Kwa lugha nyingine, umekufa ukazikwa na umerudika, wamekurudisha tena. Kwa hiyo umekuwa kiumbe kipya. Na watu wengi katika hali hii au hatua hii ya kutubu dhambi na kumkubali Yesu Kristo na kuokoka, wengi bado hawafanyiki kiumbe kipya, kwa sababu wanang'ang'ania yale yao, yale mambo yao ya zamani, asili yao ya kidunia hawaivui, hawaitoi. Na ndio maana utaona warokole wengi siku za leo anakwambia namjua Yesu, Bwana Yesu asifiwe ndugu. Unamwangalia alivyovaa, alafu anakuja mhubiri mwingine anakwambia, oh, akuvaa kwako sio shida. Unasemaje? Unasemaje? Unajua huu mwili ni nini mbele za Mungu? Anasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu hiyo hekalu ambalo na shetani amekaa mule, ambalo wewe utalichukulia tu unavyotaka, ni hekalu gani? Acheni wapendwa, mawazo siku hizi watu wanahubiri mawazo ya wanadamu, na nimeona hii ndio shida kubwa ya injili sahihi na injili ya kweli isiyoyumbishwa yumbishwa. Mtu akihubiri injili ya kweli mpendwa, hasemi maneno aliyofundishwa Marekani. Wainjilisti wa Marekani, we Marekani, acheni ujinga huo. Marekani ya wapi? Marekani sio mbinguni. United States of America is not heaven. Israeli sio mbinguni.
Nasema kwa hiyo wewe unaanza kunani taifa teule la Mungu. Sijasema chochote. Nasema Israeli sio mbinguni. Kwa Israeli ya leo hakuna mbingu pale. Mpaka ile mpya itakaposhuka, atakaporudi mwana wa Adamu, Bwana wetu Yesu Kristo. Ulaya sio mbinguni. Naanza kuniambia wainjilisti wakubwa wa Ulaya. Wewe mjinga mkubwa. Hakuna mwinjilisti mkubwa anayepita neno niliona Biblia hii. Pendwa, imejitosheleza. Vitabu waandike wasiandike, na hubiri maandiko matakatifu. Nasema kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza, sio yale mtu amenipampa. Najua ukichukua mpira ule wa miguu, au unakuwa hauna pumzi au pepo, wanakwambia jaza upepo mwenye nani, au hata tairi ya gari au tairi ya beskeli. Mpendwa, unaona kama haina upepo, yaani kitu cha ajabu ajabu. Na wewe ukisema uweke, utaweka kadri upendavyo. Sasa na watu wengi au wahubiri wengi wengi siku za leo, kupitia hivi vioo vyao wamewekewa mambo au injili ambazo wale watu ambao wakiangalia injili za kutoa na kubarikiwa zimeanza wapi? Si Marekani. Uamsho wa Kipentekoste ulianza wapi? Sio Marekani. Ushoga, mambo ya magezi na malesbian yako wapi kwa asilimia kubwa? Nchi gani ambayo inasambaza mambo haya? Kupita Marekani ni nchi gani? Ufreemason, ma Illuminati, mpaka ukiangalia pesa zao, vile vitu vimeingizwa ndani, have been embedded in their system. Sasa wewe umekaa hapo unakodoa macho, nimesomea Marekani, nina Yesu. Yesu hapatikani Marekani. Yesu hapatikani Israeli tu. Yesu hapatikani Ulaya. Yesu hapatikani Afrika. Yesu hapatikani Australia. Anapatikana popote pale ulipo. Hata uwe kuzimu, akikutaka Yesu anakutoa. Maana hakuna alimshindalo Yesu Kristo. Sasa mpendwa, chaguo ni lako. Amesema ukichagua kuamini, yani kutubu dhambi zako na kubatizwa, anasema kwamba utaokoka. Ambaye hataokoka ni huyu ambaye hataamini. Asiyeamini au asiyoamini, anasema mtahukumiwa. Na kwa kuwa tumewaletea injili hii ya kutubu dhambi, ya kumpokea Yesu Kristo, ya kuacha matendo yenu ya giza ambayo mmeyaficha, uchonganishi, ugomvi, mifarakano ya kila aina, watu yani maneno mengi ya uchonganishi na uzushi ndani ya kanisa. Watu mnasali, lakini watu wana kinyongo au wana vinyongo. Yani anamwonea wivu mwingine, anaanza kusambaza au anamsema mtu mwingine na ni mtu wa kanisani. Alafu wewe unaimba Bwana asifiwe, na macho umekodoa kama chura au kama kinyonga, umekodoa macho pale tu. Tumtukuze Bwana, imba haleluya, haleluya, macho nakodoa tu unaimba. Na wewe unajua ndo mchonganishi wa kwanza. Wewe ndo unasambaza maneno ya uongo na uzushi. Unakuta hata mchungaji wenu, yani watu wanamchukia mchungaji ambaye anawalisha chakula cha kiroho kwa sababu ya mtu fulani ambaye ni wa hapa hapo kanisani. Yeye anataka vyeo, na huyu mtu ana shetani, amejaa mashetani na mapepo ya kila aina ya uchonganishi na uzushi, na hawa ndio washirikina wale wale. Kwa hiyo wakati kama huu mpendwa, ni wa kanisa kuomba, sio vya kuongozwa mwongozo wa mtu fulani, eti mtu mmoja anapendwa. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Unisikie vizuri pendwa, wewe ukiongozwa na mtu na mchungaji, au ukisema unaongozwa na mimi au na nabii kama wanavyojiita wao, mimi ndio kichwa chenu, wewe Shetani, pepo, umetoka kuzimu kwe. Wewe ndio kichwa. Kichwa ni Yesu. Sisi sote ni viungo ambavyo labda wewe ni jicho, mwingine ni sikio, mwingine mdomo, pua. Yani mwili ni Yesu Kristo. Yeye Yesu Kristo, yeye Yesu Kristo, yeye ndiye kichwa cha kanisa. Yani yeye kwake yeye sisi ni kama viungo mbalimbali ambavyo vimefanya mwili. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo sasa wewe ukianza kujiona kwamba wewe ni bora, oh, mimi ni mkubwa kuliko ninyi na ninyi, oh, nikisema nimesema ni kama Mungu ameongea. Mpendwa, nakwambia hivi, ukiongozwa na wanadamu wa namna hii utaishia pabaya, na ndivyo ilivyo kwa siku za leo. Ni huzuni, wanadamu wengi siku za leo wanaongozwa na wanadamu wengine. Sijasema kwamba wachungaji wasilichunge kanisa, lakini lazima na wao wajue kwamba watu wengine Mungu amewapa kazi na huduma ya kufanya. Mungu hajasema uokoke ukae kama sijui kama nini. Yaani wamekaa tu mkao wa kumaliza oksijeni katika ufalme wa Mungu. Wao ndio wamekaa mkao wa kuchafua hata oksijeni katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wanaamini, mimi nimekaa. Watu wakihubiri unaanza kusema, na yule bwana hajui kuhubiri, yule nini, ona hana upako. Wewe mbona hujafanya? Unaona? Sasa Mungu ametuchagua wote, ametuita wote tukatende kazi. Maana anasema kwamba mavuno ni mengi katika ufalme wa Mungu, lakini sasa wavunaji ni wachache, watenda kazi ni wachache shambani mwa Bwana. Unaweza kusema mbona dunia imejaa manabii na mitume, mbona kila watu wanahubiri mitandaoni? Angalia injili zao mpendwa, bado ile ya kusema kwamba ni wachache haijabadilika. Watendaji wa kweli wa kazi ya Bwana katika shamba la Bwana ni wachache sana. Japo wewe unaangalia kwa macho ya damu na nyama, unaona kwamba wahubiri wamejaa kila kona, wengine kweli mpaka wanatisha miujiza, wanatenda miujiza. Akirusha mkono hivi watu mnaanza kuruka kama vyura na mende na sijui na nini. Mnaona kwamba na upako, lakini Bwana bado anasema kwamba watenda kazi ni wachache, kwa sababu hawa wengi mnaowaona hawamtumikii Mungu wa kweli, wanamtumikia Mungu ambaye ni tumbo zao, na halafu ni shetani anawapa nguvu na maajabu hayo mnayoyaona. Sisi mpendwa, hatuhitaji miujiza, tunahitaji uwepo wa Mungu, tunamhitaji Yesu. Yaani uwepo wa Mungu ukiwepo pale, ndio pale mtu anakuambia, neno la Mungu linakwambia usilewe kwa mvinyo, lewa kwa Roho Mtakatifu. Yaani mpaka mtu mnapiga, mnanena kwa lugha, mmeenda kuomba jioni Ijumaa saa 9, mnajikuta ni saa 9 za usiku, mko pale, kila mtu amejaa, anabubujika kwa Roho. Lakini siku hizi za leo wanakuambia we are so busy, masaa mangapi yanatosha kwa Mungu? Acheni shetani awavuruge mpendwa, acheni shetani awavuruge na awasambaratishe kweli. Yaani watu hata Ijumaa watu mnakimbia mabiashara yenu, watu hampi Mungu muda wa kutosha. Ndio maana wachungaji atawaambia anafanya kazi, mwingine mke wake, mke wa mchungaji anaangalia time, au kama haangalii muda. Mwingine mchungaji mwenyewe ana saa au alishaweka kanisani, anahubiri anaangalia ukutani, anahubiri anaangalia, na waumini wameshapandikizwa roho ile ile. Mhubiri anahubiri, wanaangalia ukutani, wana ule muda ambao mchungaji wao alishawalisha akawazoeza, ukifika utasikia wanaanza kunongonezana. Na huyu bwana sasa imekuwa shida bana, mimi hapa nataka nifyatuke mara moja hapa. Leo kuna mpira timu fulani Arsenal na Barcelona. Leo ni Manchester United na Liverpool. Nataka niende bwana, mchungaji huyu au mtu. Yaani mtumishi yeye amejaa roho, anahubiri watu Watu wao na stori zao. Bwana, mimi nimeacha wali nimepika, sasa watoto wana njaa, ngoja nikimbie. Oh, sijui nini, mume wangu sijui, mambo kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mbegu ambayo yenyewe imepandikizwa bila kujua. Sasa mpendwa, ujumbe wa leo umekuambia kwamba chagua, maana na hizi ni dhambi. Kwa hiyo chagua wewe, fanya chaguo bora. Watu wengi wanaweza kuona watu wanakufa, labda mtu amekufa kwa ajali ya gari, unadhani kwamba yeye labda ni mtenda dhambi, labda alikuwa na dhambi fulani. Au watu wamepatwa na janga kubwa wakafa watu maelfu. Au kwa mfano corona imeua watu wengi. Kwa hiyo wewe unaweza kusema labda hao ni watenda dhambi, labda Wapalestina ambao wanateseka kwa sababu ya vita isiyo na sababu ya msingi. Wanabii wataanza kuniambia wewe, huo ni unabii wa Mungu. Mimi nakwambia mpendwa, wale wanateseka mpendwa, sio kwa kuwa wao ni watenda dhambi, sio kwamba Mungu hawapendi. Sasa watu wanaangalia, maana waliona watu waliangukiwa na mnara wa Siloam, wengine Pilato alichanganya damu yao na dhabihu. Sasa wao sasa walikuwa wanamuuliza Yesu juu ya watu hao, akamwambia msidhani kwamba wale walikuwa ni watenda dhambi kuliko ninyi mlioko hapa. Na wewe nakwambia usidhani kwa kuwa unatoa sadaka, unaingia kanisani, oh, askofu wako anakujua, mchungaji wako anakupenda, oh, sijui wainjilisti akihubiri tu anatamka, anakuwa anatamka jina lako, ndio unajisikia mwenye uzito, au kwa kuwa amekaa viti vya mbele unajiona wewe ndio wa maana au wa thamani sana. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba usipochagua leo, usipofanya uamuzi sahihi siku ya leo, na sio sikwambii kesho, nasema leo hii unaposikiliza ujumbe huu wa leo, hauna siku nyingine. Mimi nakuhakikishia kwamba uwe unatoa sadaka, uwe ni wewe ulijitoa ukajenga kanisa fulani, haitakuzuia wewe kufa. Huu mwili, this physical body is subject to death. Kwa hiyo huu mwili, yani kufa ni lazima mwili, lakini wewe ambaye ni roho, pale ndo kuna shida, maana wewe hakuna awezaye kukua, na shetani hawezi, maana hukumu lazima itolewe na Mungu. Na ndo akasema hawa watahukumiwa, na wewe ndo utachagua. Unajua siku zote wanawaambia kwamba mwanadamu hapa ulipo wewe mwenyewe ulishajihukumu wewe mwenyewe, maana ukishakataa injili hii ya kutubu dhambi, wewe unasubiri hukumu gani kutoka kwa Yesu? Yesu ndo anakuja kuambia kwamba wewe hukumu yako uliyochagua ni ya kweli, nenda huko. Maana amesema pendwa, mambo mawili utachagua moja ambalo ni bora, utubu au uangamie. Amesema kwamba ambaye amesema wazi, asiyeamini atahukumiwa, atahukumiwa. Kwa hiyo injili hii mpendwa, ukikataa leo, ukisema mimi sio mtenda dhambi, unamwambia mtu asa, okay, nionyeshe proof, nionyeshe kwamba kweli nimetenda dhambi. Uliniona wapi? Tulikuwa na nani saa ngapi? Haikuwa vile anavyosema mtu. Yani mtu anaitetea dhambi. Dhambi. Nimekwambia mpendwa, kutubu dhambi maana yake ni kumpa shetani vya kwake vyote, na lazima mchape ngumi moja ya kutosha kweli. Ngumi moja impige kweli ya kutosha. Sio vile vya kubembelezana bembelezana na shetani. Achukue ngumi ya kutosha, aanguke huko na ajue kweli jamaa ameniacha na ameniacha vya kutosha, na sitaki kukutana naye. Lakini wengine unasema nimeokoka, unatoka, shetani anatoka na wewe. Unalala, shetani analala na wewe. Unakula, shetani yuko pale kwenye meza yako. Unaandaa chakula na shetani anakusaidia. Ai, maana mambo ambayo unaanza kuyafanya unajua kabisa hayana uhusiano wowote na mambo ya Mungu. Walokole wale wanakuambia hii sio mbaya sana, hii sio mbaya sana.
Kwa hiyo mpendwa, mimi nakuombea kwamba uweze kufanya uamuzi sahihi katika siku ya leo. Ninaomba katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba ushinde roho hiyo ambayo inang'ang'ania kwamba wewe usitubu na kumkabidhi shetani ya kwake yote, hata ziwe ni mali za kishetani uko nazo, mkabidhi shetani mpendwa, maana ukihukumiwa na Yesu, hukumu hii mpendwa ni mbaya kuliko vitu vyote. Ukikosa uzima wa milele, mpendwa, ni hasara kubwa kuliko vitu vyote. Kwa hiyo wewe ndio utafanya uamuzi mpendwa, kutubu au kuangamia. Mimi siwezi nikafanyia uamuzi. Nimekuletea ujumbe huu ili kwamba wewe ujue chaguo bora ni lipi. Nami nakwambia leo chaguo bora ni kutubu na kuacha dhambi na kuamini na kubatizwa na kumfuata Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.